Habari mtazamaji, karibu ni kujuze vifaa vinavyotumika katika kurekodi kipindi cha TV. Mimi ni Nasra Ali. Mpenzi mtazamaji, picha uliyoiona inaonyesha TV studio na vifaa vinavyotumika kurekodi kipindi cha TV. Ukumbi ni sehemu anayokaa wahusika kusoma na kuigiza makala. Unapambwa kukifanya kipindi kiwe bora na kivutie watazamaji. Chroma key ni aina ya ukumbi pia ambao unaweza kubadilika muonekano kuakisi na maudhui ya makala. Taa zinatumika kung'arisha ukumbi na kuonesha uhalisia wa muonekano wa wahusika. Na ili kung'arisha ukumbi na kuonesha uhalisia wa wahusika, DMX console inatumika kuongeza na kupunguza mwangaza. Kifaa chengine ni kamera. Kamera inatumika kuchukua picha ya muonekano mzuri wa wahusika kwa kuzingatia mambo matatu: focus, light na sauti unaporekodi nje ya TV studio. Monitors zinasaidia msaidizi mwongozaji, camera person, kuona usahihi wa aina ya picha anayochukua. Mic ni kifaa kinachotumika kuchukua sauti za wahusika kupeleka kwenye kifaa cha kuchanganya sauti. Mic zipo zinazotumia waya na zisizotumia waya, yaani wireless mic, na hutumika kwa mujibu wa idadi ya wahusika. Kifaa chengine ni intercom ambayo inatumika kwa mawasiliano kati ya assistant director, camera person na director. Pia kipaza sauti hutumika kutoa maelezo kwa wahusika. Kumbuka, uchukuaji wa picha na sauti za wahusika unatumia waya zilizounganishwa na vifaa vilivyopo TV control room. Sasa tuzungumzie vifaa viliopo TV control room. Kuwa nami. Hiki ni kichanganya sauti, yaani sound mixer. Kinapokea sauti za wahusika na kuziweka katika kiwango cha kusikika vizuri.
PVW monitor
ni kwa ajili ya kutazama muonekano wa picha na kuichagua inayofaa kwa kurekodi. Na PGM monitor ni kwa ajili ya kutazama picha iliyorekodiwa. Hiki ni kichanganya picha, yaani switcher. Kwa muongozo wa muongozaji na kwa mujibu wa kamera zinazotumika. Hii hapa ni SSD na SSD machine ya kurekodi kipindi. Mpenzi mtazamaji, natumai umeviona vifaa vinavyotumika kurekodi kipindi cha TV na unaweza kuvitumia. Usikose kufuatilia mitandao yetu ya kijamii: YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na Facebook ni KMEC. Mimi ni Nasra Ali. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.